Katika uwanja wenye kumbukumbu nzuri ya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika Simba watakuwa vitani kuialika timu ya FC Platinum.
Kabisa kabisa, ndio.
FC Platinum. Na tuna ugeni hapa, hawa wakiwa ni mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, lakini kwa mbali unamwona Haji Sunday Manara, afisa habari na mawasiliano wa wekundu hawa wa Msimbazi, naye akija hapa basi kuchagiza siku hii ambayo wao wameita ni vita ya Dar es Salaam. Kwa heshima kabisa na taadhima, mmoja wa mashabiki wa Simba ananyanyuka katika kiti na kumpisha mkuu wao wa habari na mawasiliano Haji Sunday Manara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam, mambo salama, mambo vipi?
Mimi si jambo, huu ni mkono ambao Watanzania wanakuangalia.
Aha, niambie. Ah, okay.
Sasa sije katokea mambo mengine bana.
Mkono gani?
Manara amekataa mkono wa Mkule.
Amepokea, amepokea.
Amepokea.
Mi sina nongwa bana. Ni nongwa mnazonyie.
Okay.
Mi sina nongwa. Yeye uko na
Okay.
Sasa.
nongwa.
Karibu sana Manara, ni kipindi kirefu kimepita, lakini leo tunaelekea katika mechi ambayo najua ni mechi muhimu sana, si kwa wana Simba tu, kwa Watanzania wale wazalendo ambao wanaitakia kheri Simba. Mashabiki wa Simba wametangulia mapema wakionyesha umuhimu wa mechi hii, na wewe pia kama kawaida yako haujaenda nje ya muda, umefika. Karibu sana, labda tuanze na wewe kuelekea mechi hii, neno lako ni lipi? Tuna nini leo uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa tuwezesha kuamka salama, na tunapoelekea jioni ya leo saa 11. Bahati nzuri nimepitia kambini alfajiri ya leo na wachezaji nimewaacha wanapata breakfast. Hali kambini ni nzuri na spirit iko kubwa sana, na naiona nyota ya Simba siku ya leo. Naiona siku safi kwa wana Simba na Watanzania. Naiona Simba tarehe 6 Januari leo mida ya saa 1:15 hivi au 1:05 10 tutakuwa tupo katika group stage. Naiona Simba inakwenda kufanya vizuri zaidi kwenye Champions League hii pengine kuliko ya msimu wa 2018-19. Naiona Simba ikienda kuitangaza zaidi nchi ya Tanzania kuliko ilivyokuwa kuitangaza huko nyuma.
Yes.
Naiona Simba itakayowapa furaha na heri ya mwaka mpya wa Tanzania na wana Simba wote. So far tuko tayari kwa ajili ya War in Dar.
Mko nyuma kwa bao moja dhidi ya wapinzani wenu FC Platinum. Ni mechi ambayo awali ukijaribu kuangalia Platinum watu walikuwa kama wanaichukulia poa poa hivi, lakini ni kutokana na jinsi ambavyo walikuwa kama wamesimama kutokana na mambo ya corona, lakini wakatumia home advantage vizuri na wakapata ushindi. Kitu gani ambacho kinawaaminisha kwamba leo kwenu itakuwa ni rahisi sana kuweza kupata ushindi na saa moja moja unasema tayari Simba atakuwa katika group stage?
Kwanza kwa sababu ya experience tulionayo, lakini kubwa kupita yote ni support ya uwanja wa Mkapa na washabiki wa Simba Dar es Salaam. Brother, Simba inapokuwa Dar es Salaam, inapokuwa kwa Mkapa, inakuwa na sura tofauti katika mechi za kimataifa. Yaani huwa tunafanana na Simba aliyekosa kitoweo au aliyekosa chakula porini. Siku kama leo uwanja wa Mkapa huwa tunafanana kabisa kabisa na nyati aliyejeruhiwa. Kwa hiyo ukiacha swala hayo ya mambo mengine hayo, lakini experience yetu inatubeba, ubora wa kikosi chetu inatubeba,
Sasa.
Okay.
lakini pia jinsi tulivyocheza mechi ya mwisho pale Harare. Tulidominate mchezo, tulitengeneza nafasi zaidi, tulipossess zaidi, na kama unaweza kucheza vile away, vipi ukiwa kwenye uwanja wako wa nyumbani wa Mkapa? Lakini mbali ya hayo, hatuwadharau hata tone Platinums. Tunajua washacheza group stage back to back miaka miwili. Tunajua wana kikosi kizuri. Mwaka jana waliwatoa UD Songo ambao sisi walitutoa. Kwa hiyo tutacheza kwa tahadhari, lakini tahadhari hii haitufanyi tusishinde.
Na niwaambie tu washabiki, kwenye mpira matokeo ya katili wakati mwingine hutokea, lakini leo hakuna tokeo lingine lolote isipokuwa ni kufuzu.
Leo ni ushindi.
Umezoea kusema do or die.
Ni zaidi ya do or die, ndio maana tumesema war in da. Naomba irudie, war in da.
War in Okay, unajaribu kuangalia jinsi kikosi chenu kilivyo. Umesema umetokea kambini na umekuta wachezaji wako pale. Leo watu watakaoangalie, Mkude atakuwepo?
Mkude hata kuwepo, na nimeizungumza mara mbili mara tatu, na sidhani kama leo tuna haja ya kuizungumza ishu ya Mkude. Leo tunazungumzia ishu ya kitaifa, ishu ya kinchi. Juzi nilisema kwa utaratibu, nilisema kwa vizuri namna ambavyo kamati za klabu ya Simba, kwa maana kamati ya nidhamu, inavyolisimamia swala la Mkude, na insha Allah atarejea lini, muda gani tutatangazia. Kubwa lingine, ningewaomba washabiki wetu radhi kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Simba na taasisi ambayo inaratibu au inatengeneza hii mambo ya tickets na nini. Kumekuwa na changamoto, tumefanya promo ya kufa mtu kusema kweli, na tunatarajia idadi ya washabiki zaidi ya 30,000 kwa maana ya kiwango walichoweka CAF watakuwepo pale.
Yes.
Lakini kumekuwa na uhaba wa uuzaji wa tickets katika vituo. Sisi tumejitahidi kuweka hata gari ile ya road show kuweza kuuza tickets na kufanya matangazo, lakini kumekuwa na uhaba. Ila jana tulifanya nao mikutano mingi mirefu, tumekubaliana kuongeza idadi ya watu leo wanaouza tickets kwenye uwanja wa Mkapa, na hivi nilivyokuambia wapo tayari. Kwa hiyo wana Simba, naomba wale ambao hawajapata bahati ya kukata tickets mpaka leo asubuhi hii wasiwe na wasiwasi. Tumetengeneza mpango maalumu ambao utaondoa msongamano wa namna ya kupata ticket na namna ya kuingia uwanjani. Tutaongoza maelfu ya Watanzania kwenda kushangilia hii mechi. Simba star wake sio Jonas Mkude, sio Maulid nani ya Hamis Dilunga, sio Clatous Chama, sio Aishi Manula. Star wake ni hawa washabiki ambao mwaleta asubuhi hii.
Sasa.
Star wake ni mshabiki wa klabu ya Simba. Without fans kwenye mechi ya leo wakaja kushangilia kwa nguvu pale, hatushindi. Narudia, bila mashabiki watakaokuja pale kwa Mkapa kutushangilia kwa nguvu, hatushindi.
Okay. Na mimi nimemsikia Manara amezungumza vizuri sana na uzuri umemuuliza swali hapo kwamba kuhusiana na kikosi.
Yes.
Mimi niko kwenye eneo la kikosi kwa sababu amepitia kambini. Wanasimba wanataka kufahamu pia ni wachezaji gani ambao watakosekana katika mchezo huo. Unajua hiyo ni kitu cha msingi sana.
Ziko sababu mbalimbali.
Muzamil anaumwa pamoja na golikipa wetu Ali Salim.
Naam. Okay.
Ukiacha hao wengine wote wana nafasi ya kucheza, ni vile tu mwalimu ataamua nani aanze, nani asianze, nani avae, nani akae. Na sisi jukwani, hao ni maamuzi ya mwalimu. Ni mara chache sana unapoingia katika mechi kubwa kama hii, mechi ya maamuzi, kikosi kwa asilimia 95 mpaka 99 wakiwa na hali nzuri kiafya. Mara nyingi hasa katikati ya mwaka, unajua hiki ndio kipindi cha kutengeneza majeruhi, ndio kipindi cha kutengeneza watu ambao wamevunjika, wameumia. Lakini alhamdulillah mpaka ninavyokuambia hivi ni wachezaji wawili tu ndio ambao kwa namna yoyote ile hawawezi kutumika kwenye kikosi cha leo.
Sawa. Vipi vibali vya Lwanga? Tadeo.
Lwanga vibali vyake viko tayari,
Okay.
na changamoto iliyokuwepo ilikuwa ni kuhusu, ilikuwa deadline ya yeye kufika hapa kupata hiyo ITC na window ya CAF ilifungwa lini.
Okay.
Kiukweli leo hatatumika.
Okay.
Kuna changamoto ambazo zilijitokeza, lakini sio majeruhi, vibali vyake vipo, lakini kwa sababu ya hizo changamoto nilizosema, tuseme tu leo hatatumika. Lakini baada ya leo, Mungu akitujalia, tunafuzu Champions League kwenye ligi kuu, Mapinduzi Cup ambao wenzetu wamekwenda
Ndio.
Wamerudi na dela.
Sawa.
basi Lwanga atakuwepo pale.
Huko tutakuja. Unajua mi bado nipo kwenye kikosi na hatupo hapa kuzungumzia mchezaji gani mchezaji gani, lakini hao wote ni wachezaji wa Simba.
Yes.
Hapa karibuni Morrison, kuna video ilisambaa sana.
Hivi mimi naomba kuuliza swali.
Sasa subiri Manara, subiri hapo hapo.
Hebu ngoja kwanza kabla sijamaliza. Subiri shekhe, subiri.
Ndio.
Hapa tumekuja kwa ajili ya ku hype mechi yetu.
Sawa. Sawa Manara, sawa.
Hatuzungumzi vitu minor, tunazungumzia jambo la kinchi.
Ndio. Pia la Morrison.